Tutasalimiana siku nyingine kwa sababu nina dakika chache, natakiwa nikawaapishe watu pale Ikulu, lakini pia inabidi nikawapandishe wengine vyeo leo. Kwa hiyo tuvumiliane kidogo. Ndugu zangu, awali ya yote ninaomba niwapongeze sana kwa ushindi mkubwa ambao mlikipatia Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana. Hongereni sana. Ambapo CCM ilishinda kwa 99%. Ninawapongeza sana, hongereni sana. Lakini pili, ninaomba nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, mjumbe, unanisaidia sana katika majukumu ya kichama. Nakupongeza sana kwa sababu watu wa Manyara wale wa Masai wana hasira hasira sana, lakini wewe unaendana nao vizuri, na ninafurahi sana kuona nawalea vizuri. Kwa kweli hata ukiangalia hata uchaguzi wa mwaka jana kwa kweli umeenda vizuri, na ninaamini hata mwaka huu tutapita kwa kishindo kikubwa sana, na wale wengine wataendelea kuisoma namba. Nasema uongo ndugu zangu wana CCM? CCM oye! Tembeeni kifua mbele. CCM inatekeleza. Wenzetu wazungu wanasema this is the new CCM. Sijui ninakosea kidaudi ya sisi. Kwa Kisukuma si ndio hiyo? Mheshimiwa Pinda, nimefanya kazi na wewe tangu nikiwa waziri wa ujenzi, nikiwa kwenye wizara ya uvuvi. Kwa hiyo ninakufahamu tangu muda mrefu kwamba wewe ni mchapakazi. Lakini pia niendelee kuwakumbusha na kuwasisitiza waheshimiwa viongozi wa chama, mtambue kwamba mna majukumu makubwa mawili. La kwanza ni kusimamia shughuli za kichama kwenye maeneo yenu, lakini pili ni kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Hapana, na wala pasitokee kiongozi yoyote wa serikali ambaye atasema chama kinanifuatilia fuatilia. Chama lazima kikufuatilie, hutaki kaa pembeni, pisha tuwaweke wengine. Nasema waongo ndugu zangu?
Hapana.
Chama ndio waajiri. Nitashangaa sana kama ninatoa pesa kwa ajili ya kutekeleza mradi fulani, alafu mradi huo unatekelezwa chini ya viwango. Mwenyekiti wa chama mkoa uko pale, UWT mko pale, mwenyekiti wa chama wilaya uko pale, UVCCM uko pale. Eti bwana Kenan. Chama lazima tufuatilie. Ndugu zangu, sisi tulipita kuomba kura. Tulipokuwa tukipita kuomba kura, tulikuwa tukinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wananchi waliotuamini wakatuchagua. Wafuatiliaji wa utekelezaji ni nyinyi. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele, na mimi mwenyekiti wenu ninawaahidi sitawaangusha. Serikali iliyoko madarakani leo ni ya Chama cha Mapinduzi. Hebu pigeni makofi huyu jamaa analeta hiyo. Kwa sababu hata mimi leo mshahara wangu hautoshi. CCM oye! Ndugu zangu, nimepita hapa kwa ajili ya kuwasalimu. Tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kushikamana. Chama chetu kimejipanga kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo ya kweli. Haya bwana mdogo. Haya, Mungu akubariki. Tuendelee kuchapa kazi ndugu zangu wanachama, lakini Muda wangu umeisha. Ningependa sana kuendelea kuongea na nyinyi. Nikutakie kazi njema Mheshimiwa Pinda. Leo ni siku kuu ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 43. Haya, mwenyekiti UWT. Abarikiwe mama, unanenepa kweli hapa. Mimi niendelee kubaki. Ndugu zangu, Mheshimiwa Pinda, alafu kila nikikuangalia uzeeki, kila siku zinapozidi kuja unazidi kuwa kijana. Sasa sijui nikupe zawadi gani hapa, manake mimi mwenyewe mshahara utoshi, ningesema hata nitamke milioni 5. Lakini ngoja msaidizi wangu hapo. Haya, hapa kuna asasi kubwa kuliko hela. Utaenda kweli malipo. Haya, na wewe DJ, utaenda JKT. Haya, na wewe mwenyekiti ambao maadhimisho haya leo kama mkoa wameona yaje kwako, shika hii asasi kubwa kuliko. Mkae haya mwenyewe bwana, chapeni kazi. Haya, Mungu awabariki sana.